Kwa majina naitwa Abasi Ali Mtoa, maarufu kwa jina la kibiashara najulikana kama Abasam Pambakali Classic Fashion ama Abasam Designer.
Hebu tuambie, naona leo huko Serena, labda pengine tofauti na ile Stara Fashion tuliofanya miezi miwili iliyopita, safari umetuletea nini?
Kwa safari hii nimependa kubuni vazi la sports, naweza kusema ni sportswear, na nimeamua kudesign sportswear kwa sababu nimeona pia lipo gepu kubwa sana katika nchi yetu kwamba mavazi ya kisports ya kimichezo yamekuwa mara nyingi tuna import kutoka nchi za jirani na yanakuwa na viwango vizuri, lakini sasa mimi nimeona hilo gap, kabidi tuweze kudesign kwenye kiwanda chetu kidogo cha ujasiriamali cha Abasam Pambakali Classic Fashion. Na mavazi yangu nashukuru Mungu kwamba hata wana sports wameweza kunisapoti. Kwa mfano pambano lilofanyika jana ambapo kuna wapiganaji ambao wamevaa vazi langu ambaye sio mwingine ni mtu kipenzi chetu ambaye ni Mandonga Mtukazi pamoja na Salimu Hatibu ambao walipambana. Kwa hiyo nilifurahi sana, nikaona kwamba kumbe wa mabondia wetu au wanamichezo wetu pia wanaweza kuthamini bidhaa zao za ndani, na hiyo imenifanya niweze kuendelea zaidi kwamba niweze kufanya ubunifu mkubwa zaidi ili niweze kufanya mambo makubwa kwa ajili ya kuitangaza nchi na vile vile kukuza uchumi wa nchi hasa kwa Tanzania yetu ya viwanda. Na ukiacha hivyo pia kuna pambano ambalo linakuja, kuna boxer ambao ni Ibra Class. Ibra Class naye pia baada ya kupata tangazo kwamba kuona Stara nimefanya vizuri kwenye mavazi na kusikia kwamba nina sportswear, ameomba pambano atakalopigana na Pina avae brand yetu, na tumejitahidi, tumeshamshonea. Kwa hiyo tunasubiri tu kutuletea ushindi wa Tanzania akiwa amevaa brandi ambalo ina bendera ya Tanzania. Kwa kweli nashukuru sana kwa mwitiko mzuri kwa wanamichezo kupenda na kuthamini bidhaa zao za ndani.
Nikiangalia timu za taifa mara nyingi sana wanakuwa wanasafiri wamevaa zile tracksuit, lakini kwa nini usije na mavazi yale ambayo ni tuseme ni ya kimichezo lakini ya kiutamaduni zaidi ili kuzivalisha vile vile timu zetu za taifa?
Hilo lipo kwenye akili yangu, naona bwana mtangazaji umegusa kitu ambacho kipo, kwa sababu hata nchi yetu pia inatakiwa iwe na vazi la kitaifa. Kama wenzetu wa Nigeria wanavyojivunia, ukivaa vazi tu fulani unaonekana ni wa nchi fulani. Kwa hiyo sisi kama wabunifu tutakaa kama kamati na kwa kupitia chama chetu ambacho tupo ndani yake, chama cha Stara, kuweza kukaa wabunifu tuone namna gani kwenye vikao vyetu vile vya ndani tunaweza tukadesign kitu ambacho kinaweza kikaitangaza Tanzania bila kutumia nguvu kubwa. Yaani mtu akiona tu umevaa anajua ni Mtanzania, kuanzia kwenye mavazi yoyote ambayo utakuwa umevaa unakuwa unatambulika kwamba ni Mtanzania, na unaendelea kudumisha mila yako ya Kitanzania huku ukizingatia maadili mazuri ya Kitanzania, kwa sababu tunaongoza Watanzania kwa kuvaa nguo ambazo zina stara.
Nimesema kwa timu za taifa tunafanyaje hapa?
Kwa timu za taifa pia hilo tutalifanyia kazi, sio mimi tu peke yangu, lakini na kwa wabunifu wengine wote, kwa sababu umoja ni nguvu. Mimi binafsi nitajitahidi kudesign na ninaweza kushirikisha na wabunifu wenzangu ambao pia ni wakongwe, tuweze kutoa kitu ambacho kitakuwa na thamani kubwa na kuitangaza taifa katika level za kimataifa, hasa tunapoenda kwenye Taifa Stars kucheza mechi zozote za nje ya nchi, na hata katika mechi zetu za ndani tuwe tunavaa vitu ambavyo vimezalishwa hapa hapa Tanzania na wabunifu mahiri ambao wapo katika nchi yetu.
Na safari zile ulituonyesha nguo ambazo zinavaliwa viwandani, labda safari hii kuna kitu ambacho umekiongeza.
Kwa safari hii nimeongeza vitu ambavyo nimeongeza vitu vitatu, kwa maana nimedesign kwamba kuna sportswear, mavazi ya kimichezo, ambazo pia kuna mavazi ya doctors katika hospitali zetu hizi na dispensary tunaweza tukavaa. Vile vile nimedesign kwa hoteli, kwa sababu pia nimepata mwitiko mzuri kwenye hoteli za nyota 3 na baadhi ya hoteli nyingine ambazo za nyota 5 pia nimeshapeleka barua zangu. Nadhani wameniambia kwamba kazi yako ni nzuri na muda wote tutakapohitaji uniform tutakushonea. Hata kwa hii hoteli ambayo tunafanyia ni hoteli kubwa ya nyota 5, wanatakiwa pia product zangu wakiziona wawe wazalendo waweze kusapoti na tuweze kuwashonea.
Tutegemee nini hasa? Unajua shida ni kwenye ushindani mkitoka kwenye mnapoingia sokoni, kwa sababu mnatumia vitambaa pengine hatuzalishi. Mtafanya nini ili kushindana na bidhaa pengine zinazotoka kama China hivi?
Kiukweli kwa sasa hivi tunashukuru Mungu sana, tuna maduka mengi ambayo na vitambaa ambavyo ni quality na bei zake ni reasonable sana. Kwa hiyo tunaweza tukadesign vitu na tukaweza kushindana na soko hilo bila wasiwasi, kwa sababu hata baadhi ya bidhaa tunazoziuza ni bei nzuri, ndio maana tunapata mwitiko na sisi tunaendelea kusurvive na kuzidi kubuni vitu vingi zaidi na kushindana na masoko ya kimataifa. Kwa hiyo wito tu kwa serikali yetu kwamba sapoti kwa sisi madesigner waweze kutusapoti tuweze kupata msaada especially kwa vitendea kazi vile ambavyo ni superior, nikimaana kumaanisha kwamba teknoloji za kisasa, ikiwezekana vile vile tupate study tour kwenda nchi zile ambazo zinafanya vizuri katika sekta ya viwanda, tuweze kujifunza wenzetu wanatumia nini na sisi nchi yetu inaweza kutusapoti vitu gani, ili serikali iweze kuwa na viwanda vikubwa ambavyo vinaongoza katika kulisha au kutoa bidhaa zake katika nchi za Afrika mpaka nchi za nje. Kwa kweli soko lipo, lakini tunahitaji sana wabunifu tuendelee kuwa na moyo wa kuweza kudesign vitu vizuri na kufanya finishing nzuri ya nguo kama tunavyofanya sasa hivi, na imani hata waheshimiwa wabunge naona wengi wanashona kwa madesigner wetu mbalimbali wakongwe ambao nawafahamu mimi, na vile vile tumeshawavisha watu wengi sana ambao ni maarufu katika nchi yetu. Kwa kweli tunajivunia sana Watanzania wamebadilika sasa hivi na waendelee kuwa hivi kuthamini vitu vya kwao. Asante sana.
Mwisho labda una ujumbe gani kwa wasanii wabunifu?
Wito kwa wabunifu ni swala la kuzingatia maadili ya kazi zetu, kwamba tutoe bidhaa ambazo zinakidhi viwango vya wale wavaaji, kwa sababu Watanzania wengi sasa hivi wanapenda kuvaa vitu quality. Kwa hiyo tujitahidi kufanya vizuri, vile vile ni kuwa na umoja, na nashukuru kwa Tanzania hilo lipo kupitia chama kama cha Stara. Madesigner tumekuwa kama ni familia moja, na hii yote ni utamaduni ambao tumejengewa na viongozi wetu wakubwa na serikali yetu, kwa sababu Tanzania tunaongoza sana kwa kuwa na ukarimu. Hata nchi nyingine wenyewe wanajua kwamba Watanzania ni wakarimu.
Wewe mtu wa vipimo, mfanyakazi wa serikali kabisa, na tunaambiwa tujiongeze kwa ajili ya kusema kuwekeza nje ya mishahara ambayo tunapata. Unaambia nini hasa vijana wabunifu, lakini tuko maofisini ili kujiongeza kama ulivyofanya?
Okay, sawa sawa. Kwa kweli ni kitu ambacho ni kizuri sana. Wito kwa Watanzania wote ambao wanakuwa na vipaji vya aina mbalimbali, wasisite vipaji vyao vikaondoka tu wakiwa wameondoka duniani. Kama una kitu chochote ambao unaweza kuisaidia nchi yako, haijalishi uko katika sekta ya serikali au private, kwa sababu tulikuja kugundua fani hii ya ushonaji wa nguo ilikuwa ikidharauliwa sana. Kwa wanaofanya wengi ni wale ambao labda wamefeli darasa la saba na nini, wamekosa fursa za kuendelea na masomo. La hiyo ilisababisha sana kutoa vitu ambavyo havina viwango vile vya kimataifa. Lakini sekta hii tunawashika mikono wa level zote, kwa sababu kama mimi nimeweza pia kuwa na vijana ambao nafanya nao kazi ambao ni wa level za chini, lakini kuwaelimisha kwamba namna gani bora za kuweza kushona ili bidhaa iweze kuwa na kiwango cha kimataifa. Kwa kweli ndio maana tunatoa wito kwa watumishi wa serikali kwamba kama una kitu chochote ambacho unaweza ukaifanyia nchi yako, jitokeze na uthubutu kufanya hicho kitu ili kiwe na manufaa hata kwa Watanzania wengine, kwa sababu sisi tunaweza kuwa ni sosi ya ajira, especially katika kipindi hichi ambacho kigumu cha changamoto ya ajira, kwa sababu wasomi ni wengi, kazi hamna. Kwa hiyo tunavyoendelea kubuni vitu, sisi kama wadau wa serikali tunaweza kuwaajiri watu wengine na ikaisaidia serikali kuweza kuwaajiri vijana kuepukana na mawimbi haya kama ya vijana ambao wanafanya uhalifu mtaani kwa sababu ya kukosa shughuli maalumu ya kufanya. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa Watanzania wote na wafanyakazi wa serikalini na wale wa sekta binafsi ambao wana level kubwa za elimu wajitahidi kufanya kitu kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania wenzao.